Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa.
And I was in Kenya and I said at one time that we need to Magulify Kenya. In other words, there is a sense in which a new English word can be found, the Magufulification of Africa.
Hii ni Magufulification of Africa, mwarobaini wa changamoto za Afrika. Na hii ni misingi sita. Imeandaliwa na Denis Mpagaze na mimi ni Amini Likonde.
Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akala commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa?
Magufuli ameondoka. Je, tuondoke naye? Magufuli amepumzika. Je, tupumzike naye? Au tupige magoti tumwombe Mungu maana tumefika mwisho wa safari? Tumlaumu Mungu kwa kututenganisha na uso wa Magufuli. Tulale vifudifudi tukimlilia Magufuli bila ukomo kwa kuondokewa na Magufuli? La hasha. Busara ni kukubali matokeo na kisha kupokea kijiti cha mazuri aliyoyafanya na kukimbia nacho kwa kasi bila kujali nasi tutakufa au la. Kumbuka kila jambo linatokea kwa sababu. Kifo cha mzee kisitutoe kwenye reli, na badala yake tukichukulie kama giza la kusaidia kuona nyota. Na uzuri wa John Pombe Magufuli hatunaye, lakini fikra zake ziko hai na bado zitaendelea kuishi milele, kwa sababu kifo sio nukta. Kifo ni alama ya mkato. Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa kuchanganya zege. Zege lazima lichanganywe likajenge, maana zege halilali. Zege likilala haliwezi kuitwa zege, hapo litaitwa sakafu. Sisi tukilala hatutoitwa watu, tutaitwa marehemu. Sasa marehemu atajenga daraja, atafungua viwanda, marehemu huyo atapika chakula. Ukiona hivyo, huyo sio marehemu, huyo ni msukule. Na hapo muite Bishop Gwajima ashughulike nao. Good men must die, but death cannot kill their names. Na hivyo ndivyo inavyosema lugha ya wakoloni. Magufuli lazima aenziwe kwa dhati na watu hai, tena sio Tanzania tu bali Afrika yote. Maneno hayo alisema Patrice Lumumba wa Kenya ile siku alipotamka Magufulification of Africa. Yani kwa ufupi maana yake ni umagufulishaji wa Afrika, na hiyo ni kwa lugha ya mama Lumumba bwana. Utendaji wa Magufuli kaupa jina.
I'm not a member of CCM, but if John Pombe Magufuli continues on this trajectory and has a second term, in the next 10 years, Tanzania will be one of the largest economies in this country. God save John Pombe Magufuli. I was reading a tweet and some American is saying, bring us John Pombe Magufuli. And I was in Kenya and I said at one time that we need to Magulify Kenya. In other words, there is a sense in which a new English word can be found, the Magufulification of Africa.
Lakini kwani Magufulification of Africa ni nini basi? Nikujuze, hii ni nadharia ya kuufanya utendaji wa Magufuli kutumika Afrika nzima. Utendaji uliowavutia wengi ndani na nje ya Afrika. Kila Magufuli alipoongea dunia ilikaa kimya kumsikiliza. Alipokaa kimya watu waliulizana kulikoni. Na alipotenda dunia ilibabaika, na alipokufa dunia nzima ilishtuka. Utendaji wenyewe nimeugawa katika misingi sita ambayo ndio inajenga nadharia ya Magufulification of Africa. Na msingi wa kwanza unasema, punda haendi bila viboko. Katika utawala wake alitumia viboko kuendesha nchi, maana siku zote punda habembelezwi.
Bwana wewe ukimbembeleza atakupiga mateke halafu mzigo usifike. Dawa yake ni viboko tu.
Mimi Lugola nampenda sana. Ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari. Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu. Lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo.
Mzee Jakaya Kikwete aliyobembeleza sana watu wake, lakini wote tunafahamu baadaye wakamwangusha. Aliongeza mishahara kila mwaka. Aliachia malupulupu na safari za kumwaga. Watu bwana wewe walikula bata hadi kuku wakajisikia vibaya. Wakamlipa mzee wa watu aibu. Kila mtu akamtukana Kikwete. Kikwete akaishia kusema mtanikumbuka.
Naondoka mie, tumeleta chuma hiki. Pale nilipochoka mie, yeye sasa anakwenda kwa kasi, anazo nguvu za kutosha kuliko mie. Na mlikuwa mnasema mie mpole mpole hivi. Sasa mabadiliko kuleta mkali.
Kulazwa katika hospitali za serikali ilikuwa ni sawa na kusaini hati ya kifo. Umeme nao ulikatika kila ulipojisikia, na watu walikula posho kwa kuzalisha umeme hafifu. Jenereta zilishindana kuchafua mazingira kwa kelele na moshi wa dizeli. Hakika tuliishi maisha ya unanijua mimi ni nani, nitakutwanga halafu nikulipe. Tuliishi maisha ya huna jina, haki yako utalipwa na Mungu. Watumishi wa umma walikuwa miungu watu. Mitaani watu waliogopana ile mbaya. Waliofanya kazi na walioshinda mtaani hali zao wote walifanana. Na wakati imeandikwa asiyefanya kazi asile. Tena wakati mwingine aliyeshinda mtaani bila kazi alikuwa na mawe kuliko mtumishi wa umma au yule anayetokea kwenye sekta binafsi. Watu walitoa zawadi ya gari na nyumba siku ya birthday. Siku hizi bwana wewe wanamwagiana maji. Zama zinabadilika kwa kasi kweli kweli. Yaani watu binafsi walitoa huduma nzuri kuliko serikali inayokusanya kodi. Dhuluma ilinuka na waliofanya hawakufanywa lolote. Magufuli akasema katika serikali yangu tajiri anaweza kufanywa lolote. Na walifanywa kweli kweli. Watu walibatizwa kwa moto kama ilivyotabiriwa na Yusufu Makamba, baba yake na Januari Makamba, yule kijana aliyesema madaraka ni sawa na koti la kuwazima. Unapopewa usilivae kwa mbwembwe, maana siku mwenye nalo akilichukua utafedheheka. Magufuli ameondoka. Wale waliodharau hekima za Januari wajiandae kufedheheka. Ndiyo, kwani uongo? Hakika kila zama na kitabu chake bwana. Lakini hebu kwanza tuachane na matani. Hakika watu walijisahau sana enzi za Jakaya. Mtu umesoma, umepewa ajira, unakula mshahara mnono alafu kazi hufanyi. Na hapo hapo nyongeza mshahara unataka. Eti bwana we, hii uliona wapi? Watu wa namna hiyo walikuwa nyama ya Magufuli. Aliwatumbua bila kujali uzoefu wala elimu, umaarufu wala cheo, umri wala hadhi. Wapo wale walioamua kufa tu maana hawakuona maisha baada ya kutumbuliwa. Magu alitumbua hadi wasio na hatia wakakosa amani kwa sababu ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Watu wakaishi maisha ya hatujui siku na saa ya kutumbuliwa kwako. Amina. Nidhamu ya kazi ikarudi hata kama ilikuwa ni nidhamu ya uoga. Watu wakachapa kazi kweli kweli. Tanzania tukaibukia uchumi wakati hata kama tukula na kushiba. Ama hakika ni bora ule vya kwako bila kushiba utapata heshima kuliko kula na kushiba vya kunyonga. Maana siku vikibana utafedheheka kweli. Kama kijana msomi anayelala sebuleni kwa shemeji yake, eti kisa tu anaishi daa badala ya kurudi kijijini kwenye mashamba ya bure na hewa safi. Tatizo la kulala sebuleni kwa watu, unakuwa wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka. Sasa bwana we, hiyo sio fedheha? Halafu hakika huwezi kusogeza. Bwana we, wa Nigeria wanasema a tree does not move unless there is a wind. Bila kutikiswa hutatoka kwa shemeji yako. Hata Magufuli alitutikisa, ndo maana tukatoka kwenye uchumi wa chini na baadaye tukapaa na kuingia kwenye uchumi wa kati. Mzee bwana hakuwa na muda wa kubembelezana kama tunavyowabembeleza watoto wa siku hizi, yaani kunywa uji hadi uwekewe katuni.
Zamani ulizibwa pua ili uchague moja, kunywa uji au kufa. Watu walibana mapua mpaka wakachoka. Nchi kapumua kwa pumzi ya uhai. Mamluki wakashambulia Magufuli anavunja haki za binadamu. Eti ni haki za binadamu au haki za wezi? Hawa ndo binadamu. Ukitaka kuwajua zaidi jiulize ni kwa nini Nuhu aliamua kuingia kwenye safina na wanyama, halafu akawaacha wanadamu. Na huu ni msingi wa pili. Msingi huu unasema ukicheza na nyani utavuna mabua. Tanzania tulicheka na nyani kwa muda mrefu. Mali zetu zikaenda kujenga Ulaya, sisi tukashindwa hata kununua panado. Yaani kunywa maji mengi ndo ikawa tiba ya kila ugonjwa Tanzania. Bwana wewe, ukiugua malaria utasikia kunywa maji mengi. Ukiugua kichwa kunywa maji mengi. Ukisikia uchovu kunywa maji mengi. Yaani kila mtu alikuwa daktari wa maji mengi. Sasa mapafu yakijaa maji ukafa, tunasema mapenzi ya Mungu. Do, kweli ujinga hauna kikomo. Watu waliiba hadi wizi ukawa fashion. Ukipata cheo usiibe uliitwa fala. Ukiiba ukakamatwa uliitwa fala pia. Eti bwana wewe utakamatwaje? Ilifikia kipindi cheo kikaitwa ulaji badala ya dhamana. Eti hadi madiwani walisumbua mjini.
Lakini kuwa na madiwani ambao wanakaa hapa juu, wanachangiwa hela, hawana miradi ya maendeleo, wanakula posho na hawakuchaguliwa na watu, hili nitalikataza.
Unakuta eti diwani naye kashikilia tenda ya kujenga barabara na wakati hata toroli hana. Hicho ndicho kilichowasukuma kugombea, kula tenda pasipo kutenda. Watu walikuwa na pesa kuliko serikali. Leta kama tulivyo, ndicho kilikuwa kibwagizo katika kumbi za starehe tulizozijua. Magufuli alipoingia Ikulu hakucheka na nyani. Mtumishi aliyevurunda kwa Magufuli alivuliwa nguo hadharani, halafu anatumbuliwa. Ulidhalilishwa hadi watu wa haki za binadamu wakaona gere.
Kama hayupo aondoke moja kwa moja, kesho nilete mtu mwingine hapa. Mmenielewa? Yupo hayupo? Yupo hayupo? Hayupo, si ndio? Kuanzia leo sio kamanda wa TAKUKURU wa mkoa huu.
Hakika tabia hii ya kuwavua watu hadharani atakuwa liiga kwa Mwalimu Nyerere. Bwana we, enzi za Mwalimu ukikamatwa na rushwa ulikula mboko kabla ya kuingia jela, na nyingine ulikuja kumalizia wakati unatoka ili ukamwoneshe mke wako. Na huyo ndiye Nyerere bwana. Sijui alikuwa na maana gani. Ina maana wezi ni wanaume tu. Na ifahamike wakati mwingine wanaume wanaiba ili kulisha familia na watoto wasome, ili baadaye wakipata kazi wakaimbe vizuri nani kama mama. Hapo mwanamume unaachaje kufa mapema? Tembelea maduka mengi wanauza wa mama kwa sababu wa baba wamekufa tayari. Wanaume tunawahi kufa na mengi. Haijalishi una cheo au kapuku, tajiri au lofa, mjuaji au mwelewa, boya au mjanja. Hebu angalia kwa mfano, mke wa Nyerere yuko hai, mke wa Karume yuko hai, mke wa Nkurunziza yuko hai, mke wa Mugabe bwana we yuko hai. Kwa taarifa yako, mke wa Kenyatta yuko hai, mke wa Omari Juma yuko hai, naye mke wa Mkapa yuko hai vile vile, mke wa Maalim Seif yuko hai. Bwana we, mke wa Jomo Kenyatta naye yuko hai, mke wa Magufuli bado yuko hai, mke wa babu yako hapo ulipo yuko hai, na mkeo atabaki kuwa hai kwa sababu wanaume tunawahi kufa. Sasa nini kifanyike? Wanaume anzeni kuishi kabla ya kufa. Dondosha mizigo ulioibeba moyoni uchelewe kufa. Balaa za wanaume ni nyingi. Rejea makala ya Dennis Mpagaze kuhusu taabu za wanaume. Mambo yakikuzidia nenda jifungie faraga, halafu anza kulia, hakikisha umetokwa na machozi ya kutosha. Bwana we, wanasaikolojia wanasema hiyo ni tiba. Kiafya wanaume unatakiwa kulia kila mwezi walau mara moja. Wanawake wanafanya hivyo, ndio maana wanaishi miaka mingi duniani. Ingawa Uncle Kennedy wa Kibondo anakataa. Anasema wanaume tunaonwa na Mungu sana kama mfugaji afanyavyo kwenye mifugo yake. Akija mgeni anachinja dume lililonona vizuri. Magufuli hakuwakazia wezi wa ndani tu, aliwakazia pia hadi wezi wa nje ya nchi. Nazungumzia wazungu.
au wakoloni. Bwana huyu hakuogopa kufa, japo historia inaonyesha ya kwamba kila aliyepambana na wazungu alikufa vibaya. Magufuli aliwabana wakoloni hawa kila kona. Hadi Richard Mgamba, mwandishi nguli wa habari za uchunguzi katika sekta ya madini, akagonga cheers. Ipo siku nitawapa habari za Richard Mgamba, tena hii nitaichimba kwa urefu zaidi ili upate kuona ni kwa jinsi gani watu hawalali kwa ajili ya nchi yetu. Kulikuwa na mambo ya ajabu sana huko nyuma. Bwana Mgamba anakuambia ipo siku waziri wa madini Tanzania alikatazwa kuingia mgodini eti tu kwa sababu hakuwa na appointment. Eti imagine, madini ni yetu, ardhi hiyo ni yetu, nchi yetu, halafu unaambiwa subirini tutakwambia tulichozalisha. Upuuzi kama huu ndio Magufuli alishindwa kuvumilia kabisa. Akajitoa kufa na kupona hadi tukapata share. From 0 share to 16% share. Imagine. Siku zote Magufuli hakumaliza hotuba yake bila kusema vita ya uchumi ni ngumu. Mniombee wa Tanzania.
Nilipokuwa nikizungumza ndugu zangu kwamba hii ni vita ya uchumi, na vita ya uchumi ni mbaya kuliko vita ya kawaida. Vita ya kawaida adui unamuona.
Leo Magufuli hayupo tena. Ametoweka. Katowekaje? Muda utasema. Kwa leo niseme tu kumlilia Magufuli na miamba mingine iliyotoweka ikipigania Afrika haitoshi. Lazima tufanye jambo hapa. Afrika sio masikini. Afrika sio bara la giza. Lingekuwa bara la giza, wazungu na Wachina wangeligombania hivi. Na huu ni msingi wa tatu. Msingi huu unasema ukimrushia mawe kila mbwa anayekubwekea hutofika uendako. Kelele zilizombwekea Magufuli kwa kipindi chote cha utawala wake zilikuwa nyingi. Halafu zilitoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Watu waliomuita dikteta walikuwa ni wengi. Wengine walimuita mlipa visasi, wengine Mungu mtu, wengine mjuaji, wengine mbinafsi, wengine walimuita mgonjwa. Mtu anapeleka kila senti iliyokusanywa kwenye huduma za jamii halafu mnamuita mbinafsi. Lo! Na ndio maana aliwapuuza vibaya na kuishi zake maisha ya wakikurushia mawe yatumie kupanda juu kama yule punda wa mkulima. Siku moja huyo punda aliangukia kisimani. Mkulima akaumiza kichwa nini cha kufanya. Akasema anyway, kwa kuwa punda alikuwa mzee na pia kisima hicho kilitakiwa kufukiwa, akaona hapakuwa na haja ya kumtoa. Akaita majirani wamsaidie kufukia kisima. Majirani wakaja na kuanza kazi ya kufukia. Walichota taka kwa koleo na kuzitupia ndani ya kisima. Punda akaamua kupambana kwa sababu matatizo ni daraja la kufukia. Basi bwana we, kila walipomwagia taka mgongoni alijitikisa. Taka zikamwagika chini na kuzikanyaga. Kadri walivyoendelea kumtupia taka ndivyo alivyozidi kupanda juu. Mara punda akatoka kisimani na kwenda zake. Wafukiaji wakabaki midomo wazi. Na hivyo ndivyo alivyofanya Magufuli kila walipomshambulia. Ndani ya miaka 6 ya utawala wake alifanyika maendeleo yenye hadhi ya miaka 60. Maana yake ni kwamba wapiga kelele aliwaona kama ngoma inayopiga kelele, lakini ndani hamna kitu. Yaani debe tupu haliachi kupiga kelele. Kelele mara nyingi hutoka kwa vitu visivyokuwa na thamani. Sarafu zinapiga kelele, lakini noti hazipigi kelele. Wahenga walisema anayekula bila kupiga mswaki atasema chakula si kitamu, na hata samaki akioza basi kichwa ndio kinaanza kunuka. Na huu ni msingi wa nne. Msingi huu unasema the greatest happiness to the greatest number of the people. Msingi huu ulianzishwa na wanafalsafa Jeremy Bentham pamoja na John Stuart Mill, wakiwa na maana ya kwamba unapofanya maamuzi yoyote yale, angalia kama matokeo yake yataleta furaha kubwa kwa watu wengi. Yaani kama unadhani ukichinja wala rushwa watu wengi watafurahi na kupata ahueni, wewe chinja tu. Kadhalika maamuzi ya Magufuli yaliangalia watu wengi zaidi, na watu hao walitaka nini bila kujali hadhi yao. Wengi wakifurahia uamuzi wako, wachache wakanuna, kanyaga twende. Hapa namkumbuka Magufuli akisema, nimtumbue nisimtumbue? Wengi wakasema tumbua.
Anatumbua bila kujali una kisukari au bwana we figo zako zimelegea, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
Mnataka nitumbue jipu hapa hapa? Wangapi wanataka nitumbue jipu?
Hii ndiyo siri ya masikini wengi kumlilia Magufuli hadi wengine kuzimia na hata kufa kabisa. Ama hakika rest in peace wote waliokufa kwa sababu ya Magufuli. Ukikuta masikini anamponda Magufuli ujue amepangwa baada ya kula vya watu. Ni kutokana na kanuni hii ndiyo maana Magufuli hakulipa uzito suala la nyongeza ya mishahara, maana aliamini lingefurahisha watu wachache pekee. Nchi hii sasa ina takribani Watanzania milioni 60, lakini wanaolilia nyongeza ya mshahara ni chini ya milioni 1. Kwanza hawa jamaa ndo wanakula nusu ya pato lote la taifa, na nusu iliyobaki ndo tunagawana Watanzania milioni 59, ambao kitaalam ndio wale tuliobaki nje ya mfumo wa ajira. Halafu zikijengwa barabara wanapita, ukiletwa umeme wanatumia, zikijengwa hospitali wanatibiwa, na bado wao wana ubavu wa kupanda hata hizo ndege. Ile kanuni ya mwenye nacho kuongezewa na asiye nacho kunyang'anywa. Anyway, ukweli ni kwamba masikini hana kitu cha kunyang'anywa zaidi tu ya umasikini wake aliyokuwa nao tangu siku ya kwanza. Ilikuwa ukimwambia vyuma vimebana atakushangaa, maana yeye amezaliwa vimebana. Masikini ni mtaalamu wa shida. Kwa Magufuli ilikuwa ni bora kupeleka huduma za afya kwa masikini ili wao waishi kabla hawajafa. Hakika alipambana wapate umeme wakapata, watibiwe vizuri wakatibiwa. Siku hizi kuna hadi bima za 30,000 kwa mwaka. Vituo vya afya vimetapakaa hadi vijijini na tena vina hadhi ya hospitali za wilaya. Magufuli alipambana wasome vizuri wakapewa elimu bure, na huku barabara na maji vinawafuata masikini. Ilifikia kipindi watu wakaulizana, hizi pesa za kufanya haya zinatoka wapi? Na huu hapa ni msingi wa tano. Msingi huu unasema mtegemea vya nduguye hufa masikini. Hakika siku zote Magufuli alituaminisha Tanzania ni tajiri, na hakika hatuna haja ya kujikomba kwa wazungu, kwani tutakula hata visivulika. Hata ushoga ni chakula, lakini chenye laana kubwa. Magufuli alisisitiza tupige kazi, tutatoka tu. Sema bwana we, kumshawishi Mtanzania kwamba akipiga kazi atatoka ni sawa na kumshawishi mbwa kwamba asali ni tamu kuliko mifupa akakuelewa. Hakika hii ni kazi ngumu kweli kweli. Yaani mvua zinanyesha hivi alafu nisikie baadaye eti kuna mkoa unalia njaa. Sigawi chakula mimi, kwani serikali haina shamba. Ngoma haipigwi kwa mkono mmoja ikaburudisha. Maisha hayaburudishi pasipo kupiga kazi. Hapa ni kazi tu. Magufuli alisisitiza tufanye maendeleo kwa fedha zetu wenyewe. Alipenda kusema tusiwaamini sana wazungu na misaada yao, tukidhani wanatupenda sana. Wazungu ni kama fundi majeneza. Bwana we ukifa tu ndo fursa kwake. Akikuuzia jeneza akasema karibu tena usinunue. Siku zote ufahamu kwamba ile ndo kazi yake, maana bwana huyo hali kwako. Hata hongera na pole jibu lake ni asante. Magufuli hakutufundisha kuwachukia wazungu, bali alitufundisha kwamba ukiona mbuzi anakula nyama badala ya nyasi, hakika huyo sio mbuzi, huyo ni simba. Wewe Mtanzania usimsogelee, utaumia. Msaada wa wazungu ni mbuzi mla nyama. Hata Mr. Nice aliimba kuku kapanda baskeli, Wakenya wakaamini na kumuenzi. Alafu wanasema Kiswahili kilianzia kwao na kufia Tanzania. Wewe uliona wapi? Ukitaka kujua Kiswahili kilipoanzia na kufia, muulize Daktari Yesaya wa Sauti Mwanza, Daktari Migodela wa RUCU Iringa, pamoja na Daktari Sote wa Sauti Mbeya. Bwana we, mimi sitaki ligi. Isitoshe kusema tu hakuna vya bure duniani. Hata bia za ofa na chipsi kuku vina gharama yake. Tena wakati mwingine gharama yake ni kifo. Kwanza vya bure bwana we vinadhalilisha ile mbaya. Hata kijana anayetumia gari la baba yake hawezi kufungua mdomo kwenye kikao cha vijana wale wanaomiliki baisikeli zao wenyewe. Mimi nikwambie tu tutafute vya kwetu. Magufuli alisimamia hilo.
Hakupeleka pua yake Ulaya kuomboleza. Mwamba ulisafiri kutoka nyumbani kwenda nyumbani. Tena alitumia usafiri wa barabara kuwabatiza wahalifu kwa upanga. Ilifikia kipindi viongozi wakisikia Magufuli anafanya ziara kwao walisali sala zote. Kuna siku huko Usukumani kuna mama alikatwa mkono, viongozi wakapuuza. Mwe aliwachangisha viongozi, mama kaondoka na burungutu. Magufuli anasema nataka mjifunze mateso ya masikini. Changamoto nyingi alizimalizia njiani, ndiyo maana wananchi waliposikia Magufuli anapita, wote walijitokeza wakimlaki barabarani, mithili ya Yesu alivyolakiwa enzi zile. Halafu mwamba alipougua alitibiwa nyumbani na amefia nyumbani. Na huu hapa ni msingi wa sita. Msingi huu unasema liwezekanalo leo lisingoje kesho. Waha wanasema supu ya mbwa inanywewa ikiwa ya moto. Ingawa wanaokula mbwa sio Waha. Hawa ni Wahehe na Wachina. Magufuli alifanya mambo mengi kwa wakati mmoja, maana alijua maisha ya mwanadamu ni mafupi mno. Inaweza ikawa leo upo, kesho umenyauka. Yaani ndani ya miaka 6 amefanya mambo ya miaka 60, kama alivyoimba Obedi Dube, Afrina Poet. Mara madaraja, barabara, ndege, umeme, reli pamoja na vituo vya afya. Magufuli hakuwa mtu wa tuko mbioni kutekeleza. Magufuli hakuwa mtu wa mikakati. Magufuli hakuwa mtu wa njoo kesho. Alikuwa ni mtu wa kusema na kutenda. Kanyaga twende, hapa kazi tu. Magufuli aliamua kuupa ujinga kikomo, akahubiri uzalendo na utaifa kwa maneno na vitendo. Katika kusema kwake, nyeusi iliitwa nyeusi na nyeupe ikaitwa nyeupe. Katika hilo Magufuli akawa gumzo kwa mamluki na wazalendo, gumzo kwa mashetani na malaika. Waswahili wanasema malaika akizeeka na kuwa shetani. Sasa sijui shetani naye akizeeka atakuwa malaika. Hakika mimi sifahamu. Lakini gumzo kwa washenzi na waungwana, gumzo kwa wataka shari na wataka shere. Gumzo likawa ndani ya nchi na nje ya nchi. Gumzo likawa mijini pamoja na vijijini. Hakika ya kujifunza kwa Magufuli ni mengi mno. Moja kubwa kuliko yote ni kwamba kuna umri ukifika unatakiwa uache kuwa rafiki wa kila mtu. Wengine salamu tu inatosha.
Mimi Lugola nampenda sana. Ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari. Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu. Lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo.
Watu wanaweza kusafiri umbali mrefu kuja kukuzika, lakini watu hao hao wakashindwa kutembea hatua 10 kuja kukusaidia pale wakati unapokuwa na shida isiyoelezeka. Hii alisema Mswahili mmoja hivi: sisi tulimpenda Magufuli, lakini leo amekufa peke yake. Kuondoka kwa Magufuli maana yake tumekuwa, maana yake tunaweza kujitegemea, na tuache kabisa kunyonya dole gumba, tuache utoto, tusiwe kama aliyelala njaa, maana ukimuuliza hujambo atakwambia si jambo. Sasa hapo ndio ujue sio kila anayeita Bwana Bwana ni mfuasi wa Bwana. Hata wazinzi, majambazi na makahaba wanaliita sana jina la Bwana. Huo nao ni ujambazi. Sasa nimalizie kwa nukuu kutoka kwa mrithi wa Daktari John Pombe Magufuli, na huyu si mwingine bali ni Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama anasema, huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana, ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo rais wetu aliitamani. Basi tuendelee kumwenzi JPM kwa kusoma vitabu vyangu vinne vya Maisha ni Kutafuta si Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Wasomi Huru Gerezani na Ukombozi wa Fikra. Kila kitabu ni 5,000 tu za Kitanzania, $3 za Kimarekani na shilingi 300 za Kenya. Vitabu hivi viko katika soft copy, yani PDF.
Na hapa unasomea kwenye simu kirahisi zaidi. Lipa sasa kwa M-Pesa kwa namba ya 0753 66 54 84, Tigo Pesa ya 0712 64 83 87, Airtel Money ya 0785 18 11 70, pamoja na Halo Pesa ya 0626 60 12 15. Kitabu ni rafiki mzuri katika shida na raha. Lala salama, mwamba wa Afrika. Umeondoka ukiipigania nchi. Wasalimie Thomas Sankara, Patrice Lumumba, Muammar Gaddafi, Samora Machel, miamba wenzako waliokufa mapema wakipigania nchi zao. Na hii ni MAGUFULIFICATION of Africa, mwarobaini wa changamoto za Afrika. Na hii ni Misingi Sita. Imeandaliwa kwako na Denis Mpagaze na imesomwa na Amini Likonde. Imeletwa na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya
Za rambirambi kutoka kampuni ya GNM Cargo. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya GNM Cargo pamoja na wafanyakazi wote, tunaungana na Watanzania wote kuomboleza kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Joseph Magufuli, kifo kilichotokea tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. GNM Cargo tunatoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, familia ya hayati Magufuli, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote. Kampuni ya GNM Cargo tutamkumbuka na kuenzi fikra zake kwa kuongeza bidii katika utendaji wa kazi zetu ili kuchochea kasi ya maendeleo ya taifa letu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.